Na mojarabu na barabara kabisa, nikukaribisha sana katika D exclusive ya Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULWZ na underscore. Napatikana vizuri kabisa katika ukurasa wangu wa Instagram, lakini andika Duma_TV utupate vizuri pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, ili tu tuendelee kukuhabarisha habari zote za michezo na burudani kuanzia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo nipo na wewe mwanamichezo wa Duma TV, Duma Sports. Kwa hiyo tunamwongelea leo mwamba James Kotei aliyepewa jina la Baba Paroko au James Magufuli kwa maana alikuwa akipenda sana Tanzania. Huyu bwana ni James Kotei, raia wa Ghana ambaye ameshawahi kukipiga katika klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania, wekundu hao wa Msimbazi. Mwamba ambaye amepewa majina mengi kabisa ikiwemo mkata umeme, jiwe, Baba Paroko, James Kotei, chuma hiki. Leo tutakuwa naye katika D Exclusive na tunaongea kuhusu masuala yake tofauti tofauti, lakini kikubwa James Kotei amezidi kuonesha mapenzi yake katika timu ya Simba Sports Club kwa kuonesha jinsi gani anapenda, lakini jinsi gani wenyeji wa Simba Sports Club pamoja na mashabiki walimkarimu kipindi yupo Simba Sports Club kabla hata ya kuondoka. Hivyo soka lake limekuwa kubwa sana na amecheza kwa mafanikio makubwa sana katika timu ya Simba Sports Club. Aliishi vizuri na wachezaji wengi sana, akionyesha jinsi gani ana mapenzi na Jonas Gerard Mkude, mtu ambaye alikuwa akikipiga naye pale katika maeneo ya dimba la kati pale, yani midfield. So amezidi kuonyesha jinsi gani anawajali na anawapenda wana Simba, hususan mashabiki wa Simba Sports Club, baada ya yeye kuzidi kunawiri kuposti vitu tofauti tofauti katika peji yake ya Instagram, hususan vitu vya Simba Sports Club akiwa katika uzi wa Simba, jezi ya Simba, basi huwa anajisikia vizuri sana. James Kotei alivyoondoka Simba aliingia South Africa katika timu inaitwa Kaizer Chiefs, lakini hakucheza kwa mafanikio makubwa, na hapo ndo hapo alipoondoka kuelekea Slavia FC, ndio, na hapo ndo alipo mpaka hivi sasa. Lakini James Kotei ni mwamba ambaye hasahauliki katika masikio au macho au ubongo wa mashabiki wa Simba Sports Club kwa makubwa aliyowahi kuyafanya. Siku James Kotei anaondoka pale Simba, aliwahi kuandika katika ukurasa wake wa Instagram wiki 45 zilizopita, akaandika kwa heri ya kuonana, mkono wa bye bye. Pia akaandika maneno ya Kiingereza akasema, to my lovely Simba SC fans, The first day I set my eyes on this beautiful land, I felt love, and the first day I put on Simba shirt, I felt proud, proud to be part of this amazing club where the love for football is second to none. Haya ni maneno ya James Kotei akionyesha jinsi gani anaipenda Simba. Hapo ameondoka, lakini ameandika ujumbe huo mkubwa kabisa ambao maneno ambayo yamewagusa watu wengi, lakini bado katika ukurasa wake wa Instagram anazidi kuposti mambo tofauti tofauti, lakini hususan katika zikifikia karibu dabi, yani Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba, basi yeye lazima aposti kuwatakia kila la kheri watu wote wenye mapenzi na Simba ili waweze kupata ushindi siku hiyo. Ameposti mara nyingi sana, lakini hakufanikiwa sana kucheza sana katika timu ya Kaizer Chiefs, na aliandika siku moja katika ukurasa wa Instagram akaandika pale, in South Africa the coverage of the league is big but not its quality. Yani ligi yao ni kubwa na ni nzuri tu, lakini haina ubora sana. Hayo ni maneno ambayo alishawahi yeye mwenyewe kuandika, lakini ni mtu ambaye watu wengi hata mashabiki wa Simba hivi sasa wanatamani sana kumuona James Kotei Baba Paroko aweze kurejea pale Msimbazi, basi aweze kukipiga mazoezi yake katika uwanja wa Bunju Complex, Mo Simba Arena, ili aweze kuwaburudisha basi wana Simba. Huyo alikuwa ni James Kotei, na haya ndo alikuwa maisha yake akiwa Simba na baada ya kuondoka Simba. Huku alipo sasa hivi anakipiga vizuri tu, na tetesi nyingi zimekuwepo kuhusiana na James Kotei kuweza kurejea hapa nyumbani Tanzania. Basi tusubirie tu mambo mengi, kwa sababu watu wanatuambia tutulize mtori, nyama zipo chini. Hii hapa ni D Exclusive ya Duma TV. Jina langu mimi naitwa Dulaziz, yani DULWZ na underscore. Unanipata vizuri kabisa kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini Duma_TV unatupata pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tu follow pale ili tuendelee kukuhabarisha na kukupa updates tofauti tofauti za burudani kwa maana ya dunia nzima. Duma TV ndio sehemu pekee watu wanapofurahia burudani. Unafeli wapi shekhe? Kaa hapa Duma TV ili mambo yakae poa bwana. Duma TV, furahia burudani. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.